KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, akijua hicho kama unavyokiona, afu kimekuja na kiupepo fulani hivi amazing sana. Sema nini? Leo nipo na shabiki kindakindaki wa Hodari. Tunakwenda kumsikiliza naye anakwenda kutuambia nini kuhusiana na mchezo wa leo au vipi? Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media. Habari.
Salama.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Mishe zinasemaje?
Mdogo mdogo tunamshukuru Mungu. Ndio.
Jamani, naona leo umekuja kushabikia timu yako.
Mimi timu yangu nimekuja kuiona.
Umekuja kuiona kabisa.
Kabisa ndio.
Ila ukiangalia pia kipindi cha kwanza bado hapajawa na matokeo yoyote. Hile nyewe mmejipangaje kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki hatuwezi kukata tamaa. Tumeshazoea timu yetu inafanya vizuri sana zaidi. Si ndio? Japokuwa kipindi cha kwanza hatujaona matokeo yoyote yale na tunawaona jinsi wako wanacheza. Wanacheza vizuri sana. Ila goli linaingia kwa sekunde.
Kwa sekunde.
Kwa sekunde goli linaingia kwa sekunde.
Kwa hiyo ile mnaingia tu kipindi cha pili hivi sekunde goli linaingia.
Sekunde goli linaingia, si ndio?
Aise, ushawahi kuona goli la sekunde? Goli la sekunde ushawahi kuliona? Mshikaji hapa anakuambia goli la sekunde linaingia kipindi cha pili. Hiyo nani ataingiza hiyo goli ya sekunde?
Hatuwezi kufahamu kwa sababu sisi kama washabiki tunajua kama wachezaji wote wa Hodari wanajua kama mchezaji wa nyuma anaweza kufunga, kama wa katikati anaweza kufunga, wa mbele anaweza kufunga.
Yeah.
Sasa pale tuweze kufahamu ni nani atakuja kufunga goli, lakini tutapata goli. Ndio.
Wachezaji wako wako vizuri wote ukimaanisha hivyo.
Wachezaji wote wako vizuri. Japokuwa kuna wengine bado hawajasoma mchezo vizuri, lakini tuna imani kabisa kama muda mfupi wakirejea watacheza vizuri.
Wewe unahisi ni kipi kiliwafelisha kipindi cha kwanza?
Mimi ninavyoona mara ya kwanza, kitu cha kwanza kilikuja kuwafelisha, bado walikuwa bado hawajasoma nini mchezo.
Okay.
Kwa sababu hii timu ya kwao kule na timu ile nyingine walikuwa bado hawajafanya nini, hawajawazoea jinsi ya kucheza. Sasa kwa sasa hivi wameshaona ni wapi wamefeli, sasa wanaenda kutengeneza.
Wanaenda kutengeneza mambo.
Ndio.
Hivi nyie huwaga mnaamini ushirikina, uchawi?
Uchawi. Uchawi upo.
Uchawi upo.
Ndio.
Mchezo wa kwanza unanyie huwaga mnafanya uchawi au vipi?
Mchezo wa kwanza. Unaona mchawi unaweza kuwepo kipindi cha lakini sio sana, lakini muda mwingine lazima na ufundi wa wachezaji uongeze, si ndio?
Yeah. Oh.
Ndio.
Okay, ni vizuri sana. Kwa hiyo leo mmekuja kinyinyinyinyi, hamjaja kiuchawi sasa.
Si tumekuja hivyo hivyo, hamna ya kichawi bane.
Kujiamini sana ni au ndio ile nakwambia ni bado mwanzoni mwanzoni.
Ndio hivyo. Si kila siku tunacheza hivyo hivyo.
Ni kila siku mnatumia nguvu zenu zenyewe.
Kila siku. Nguvu zenu, mtaalamu wetu, ujuzi, ndio hivyo.
Jamani, jamani, hivi ni mchezaji gani ambao unamkubali sana?
Ni wachezaji wengi, lakini kuna jamaa mmoja anacheza nyuma na anavaa namba 5.
Wengi. Anaitwa nani?
Jina limeenda kidogo.
Nani huyo jamani? Nataka umtaje wewe, jina linaendaje?
Jina anaitwa Sifa, yeye ndio huyo huyo.
Au ni Misifa? Jamani. Kwa nini unamkubali sana huyo mshikaji?
Huyo namkubali sana kutokana kwa sababu yeye ndio yuko nyuma, si ndio? Kwa sababu yeye ndio anafanyeje? Anafanya mpango ili goli lisifanyeje lisiingie.
Ndio.
Sasa ndio yuko anapambana sana pale nyuma.
Tu tunaangalia kusamani kidogo. Yeah.
Ndio. Ndio hiyo anapambana sana ifanyeje ili goli lisiingie.
Lisiingie.
Sasa ndio mimi sana.
Naona amewakava sana kipindi cha kwanza.
Na umeshaona lakini. Ni mtu amina nguo zimeshafanyeje? Vumbi limeshaingia kwenye jezi pale.
Kwa hiyo mmewaandalia kama mabao mangapi hivi mkiingia kipindi cha pili?
Mimi kwa mfano ninavyoendelea kuangalia pale kama goli 5.
5. Jamani, mbona 5?
Sasa kwa nini haiwezi kuwezekana lakini?
Inawezekana, yote inawezekana kwa kujipanga, lakini you know.
Ndio. I know.
Kwa hiyo hapa wameenda half time, wameenda kujipanga kabisa, wakiingia hivi goli 5.
Wale wakiingia zikiwa chache tu tukitoka na zitakuwa 3, si ndio?
Okay, ni vizuri sana. Na vipi matokeo yakaja tofauti yakabadilika?
Matokeo yakija tofauti tutavumilia. Kwa sababu ya watu wawili wakiwa wanagombana, tunajua kama mmoja ndo atakuja kufanya nini?
Mtavumilia
Kushinda.
kushinda, lakini kuna wale wengine wanakuja kabisa na matokeo, wanajiamini kwamba sisi hapa ushindi ni wa kwetu, tulale tuamke, ushindi ni wa kwetu. Nyie mmekujaje sasa?
Sisi tumekuja hivyo hivyo. Tumekuja hivyo.
Ushindi wa kwenu.
Ni wa kwetu kabisa.
Jamani. Okay, neno moja basi kwa mashabiki ambao wanakutizama, you know wale wote kule ni mashabiki zako wanakutizama, mashabiki pia wa Hodari wako hapa wanakutizama. So neno moja kwao uweze kuambia neno moja la kuwashawishi kwa ajili ya mchezo wa leo.
Mimi nachoweza kuambia mashabiki waweke nguvu kwa kuwashabikia wa nini wachezaji, wapige kelele sana.
Waweke nguvu.
Na wakipiga kelele ndio mchezaji pale atakuwa na nini na nguvu.
Au sio? Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Hivi nyewe mashabiki waga mna changizo gani kwa wachezaji? Hebu tuanzie hapo kwanza.
Chagizo.
Hey.
Chagizo kuhusu nini?
Mnawasaidia nini wachezaji?
Sisi kama mashabiki tunawashabikia, tunawachangia vitu vingi sana. Kwa sababu pakitokea kama mchezo wanaweza kutuambia hivi, bana jamani, tusaidizane. Kama na 2000 unaweza kumpa, kama na nini unaweza kumpa. Wakati wakula hivi wakule vitu vyenye nguvu na wale sana kabisa wapate nguvu.
Wow. Wow, vizuri sana. Eh bana, mdau wa Kasaco Media umemuelewa huyo hapa ni shabiki sugu kindakindaki. Umemfuata mwanzo hadi mwisho mpaka sasa hivi maneno yake anavyokuambia. Wakiingia hivi sekunde moja goli moja, afu ameandalia goli ngapi? 5. Bila kusahau hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty. Nimeambatana pamoja na Sele Mwamba aka Machozi. Chukua hiyo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.